Shalom, shalom watumishi wa Mungu katika huduma tano, mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti. Mbele yako ni Profesa Shem Bininge Mayugi, katibu mkuu wa Born Again Charismatic Council of Tanzania, yani BACT. Niko hapa mbele yako kuleta taarifa fupi ya kikao cha kamati tendaji ya baraza la Born Again Charismatic Council ambacho tulikaa tarehe 8 hadi tarehe 9 mwezi wa kwanza pale Dar es Salaam, kikiongozwa na Mheshimiwa Balozi Daktari Richard Magenge ambaye yeye ndiye mwenyekiti wa BACT Tanzania. Tulikuwa na mambo mengi ya kuzungumza na kujadili ili kuboresha uendeshaji wa baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania. Tulikuwa na agenda karibia 9. Agenda ya kwanza ilikuwa ni kusoma katiba yote na kuifafanua. Tulisoma katiba yote na kuifafanua tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Balozi Richard Magenge. Kwa tumegundua pia kwamba wanachama wengi hawajafahamu katiba, na sisi tukifahamu katiba hawajakifahamu chombo hiki cha Born Again Charismatic Council of Tanzania, yani BACT. Kwa hiyo tulikuwa na agenda hiyo ya kwanza, lakini agenda ya pili ilikuwa ni kuandaa ratiba ya vikao na mikutano ya baraza kwa mwaka. Kwa neema ya Mungu tumefanikiwa kuandaa ratiba ya vikao na mikutano ambayo tunatarajia kuifanya mwaka huu, na nitakuletea ratiba kwa vikao ambavyo vitafanyika kitaifa mwaka huu 2025. Lakini agenda ya tatu ilikuwa ni kutoa viongozi wa idara na kuthibitisha wale wanaorudi kwenye nafasi zao. Lakini zile idara ambazo hazina viongozi tumeweka viongozi wengine. Tulikuwa na idara 19 ndani ya BACT, lakini tulifanikiwa kupunguza idara hizi 19 kutoka idara 19 hata kufikia idara 10. Tumepunguza idara hizi kwa sababu tumeona ni idara nyingi sana na tumezipunguza, tumebaki na idara 10. Idara ya kwanza ni idara ya umisheni, idara ya umisheni ambayo kazi yake ni kuhubiri Injili, kuandaa makongamano na mikutano mbalimbali. Lakini pia idara ya pili ni idara ya wanawake na makundi maalum. Tumeandaa idara ya wanawake na makundi maalum ambao tayari na mwenyekiti. Na idara ya tatu ni idara ya habari na mawasiliano. Idara ya habari na mawasiliano. Idara ya nne ni idara ya vijana na watoto. Idara ya tano ni idara ya maadili na ushauri. Idara ya sita ni idara ya mawasiliano na itifaki. Idara ya saba ni idara ya sheria. Idara ya nane ni idara ya mafunzo na vibali. Idara ya tisa ni idara ya maombi, kusifu na kuabudu. Na idara ya 10 ni idara ya fedha, mipango na uchumi. Idara ya fedha, mipango na uchumi. Na katika hizi idara 10 tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa taifa Daktari Richard Magenge, tumeteua viongozi. Katika hizi idara 10 tayari tumepata viongozi watano ambao watasimamia idara hizi. Naomba ni walete kwako viongozi wa idara tano ambazo tayari tumeshaziandaa, tumeshaziamini, tumeshatoa viongozi wake. Idara ya kwanza ni idara ya wanawake na makundi maalum. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa mwenyekiti wa BACT alikwisha teua mwenyekiti wa idara hii ambaye ni Daktari Helen Sogia. Lakini pia tumempata katibu wa idara ya wanawake ambaye atakuwa ni Lilian Faustini. Katibu wa idara ya wanawake atakuwa ni Lilian Faustini. Lakini idara ya pili ambayo tayari tumepata mwenyekiti ni idara ya habari na mawasiliano. Tunafahamu pia kwamba idara hii Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti alishateua mtumishi Selis Malula kuwa mwenyekiti wa idara ya habari na mawasiliano, na makamu wake alikuwa ni Benedicto Lienda. Sasa tumefanya mabadiliko kidogo kwenye idara hii, hatutakuwa na makamu wa mwenyekiti, tutakuwa na mwenyekiti ambaye ni mtumishi Selis Malula, tutakuwa na katibu wa idara hii ambaye ni Benedicto Lienda, lakini kuna mhasibu wa idara hii ambaye ni Davina Elishadai. Hawa ni viongozi wa idara ya habari na mawasiliano. Kutakuwa na idara nyingine ni idara ya fedha, mipango na uchumi. Idara hii pia tumepata mwenyekiti ambaye atakuwa ni Pastor William Naimani Ayo, ni mwenyekiti wa idara ya fedha, mipango na uchumi. Lakini pia tumepata katibu wa idara hii. Katibu wa idara hii ni Pastor Legnard Mgaya, atakuwa ni katibu wa idara ya fedha, mipango na uchumi. Kuna idara ya vijana. Idara ya vijana tayari tumepata mwenyekiti ambaye ni Pastor Emmanuel Masanja. Pastor Emmanuel Masanja ni mwenyekiti wa idara ya vijana.
Na katibu ni Davis Matari, mtumishi wa Mungu Davis Matari. Idara nyingine ni idara ya maadili ambayo tayari Mheshimiwa mwenyekiti wa BACT alikwisha tangaza, ambaye mwenyekiti wa idara ya maadili ni Prophet Kangajaka kutoka kule Tanga. Kwa hiyo tumepata viongozi wa idara tano na tunaamini kwamba idara tano zilizobaki kwa uongozi na usimamizi wa mwenyekiti wa BACT Mheshimiwa Daktari Richard Magenge ataendelea kuteua viongozi ambao watasimamia. Lakini pia mambo mengine ambayo tumefanyia mabadiliko ni nafasi ya rais wa BACT. Tunafahamu kwamba katiba yetu inasema cheo cha juu cha kiongozi mkuu wa BACT ni rais, lakini baada ya kukaa kamati tendaji tumeamua kufanya mabadiliko kwamba kiongozi mkuu wa BACT Tanzania hatatambulika kama rais, bali atatambulika kama mwenyekiti wa baraza la Born Again Charismatic Council. Kwa nini tumefanya hivi? Tumefanya hivi kwa sababu mabaraza yote sasa yanaongozwa na mwenyekiti. Ukiangalia baraza la TEC lina mwenyekiti, baraza la CCT lina mwenyekiti, baraza la CPCT lina mwenyekiti. Kwa hivyo tukaonelea kwamba hata baraza hili sasa la Born Again Charismatic Council of Tanzania ambalo linakusanya watumishi wote katika huduma tano wenye uamsho katika nyakati za mwisho linapaswa kuwa na mwenyekiti na sio rais. Kwa hiyo tumebadilisha cheo cha rais kuwa mwenyekiti. Lakini pia mwaka huu tunatarajia kuwa na mkutano mkuu. Tutaleta ratiba ya mikutano mwaka huu 2025, lakini naomba nitoe taarifa ambayo ni muhimu sana kwamba mwaka huu mwezi wa sita kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 13 tutakuwa na mkutano mkuu ambao utafanyika hapo Dodoma. Tutakuwa na mkutano mkuu ambao utafanyika hapo Dodoma na wanachama wote wa BACT Tanzania tutakuwepo hapo Dodoma kwa ajili ya mkutano mkuu. Tarehe 10 utaanza ni mkutano wa mama kitaifa. Tarehe 11 tutakuwa na mkutano wa halmashauri kuu. Tarehe 12 tutakuwa na mkutano wa viongozi wote na wa idara, na tarehe 13 itakuwa ni mkutano mkuu ambao utajumuisha watumishi wote katika huduma tano. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao wametuombea, lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanachama wapya ambao wanatamani ama wangependa kujiunga na baraza hili. Kumbuka baraza la BACT limesajiliwa kisheria kupitia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na linafanya kazi kisheria. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wote, fomu ziko tayari na tumefanya mabadiliko kidogo ya wanachama. Kujiunga na wanachama ni shilingi 10,000. Kujiunga wanachama ni shilingi 10,000, lakini ada ya mwaka ni shilingi 50,000. Na ada hii ya 50,000 ambayo tumeipanga kwa mwaka tutalipa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo ni mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita unaweza kulipa 25,000. Awamu ya pili mwezi wa saba hadi wa 12 unaweza kulipa 25,000. Tumefanya hivyo ili kurahisisha kwa watumishi wa Mungu wote kuweza kulipa ada kwa wakati, lakini bila ile hali ya usumbufu. Kwa hiyo fomu tayari zinapatikana, ni kujiunga ni shilingi 10,000 na ada ya mwaka ni 50,000. Niwashukuru sana wote ambao wamekuwa mkituombea wakati wote wa kikao. Mungu awabariki sana. Amen, amen.